Fatia.
Right, Clement Masombo, thank you for that. Moving on now, leaders in Lunga Lunga in Kwale County are now calling on locals to maintain peace amid jitters caused by the possibility of the presence of rare minerals in the Mrima Hills. They are also calling on the residents to remain peaceful as research gets underway. They also want the government to protect locals' interests if and when the minerals are discovered for economic prosperity. According to findings by a company called Cortec, if the minerals are discovered to be available, the economy could benefit with as much as 5.4 trillion shillings in revenue.
Tayari kisharembeza katika gatuzi la Kwale bila kumfahamisha Mama.
Kwa mchezo mzuri, mchezo wa amani.
Tungekuwa tunataka madini yachimbwe, yangechimbwa kutoka 2013, lakini mimi kama gavana wenu nataka niwahakikishie madini hayatochimbwa ndani ya Dzombo. Kwa hivyo nataka tu niwahakikishie masuala ya madini hayo msahau, hakuna madini ambayo yatachimbwa ndani ya Dzombo. Hivyo sawa.
Kulikuwa na ile mambo ya feasibility study, kuchanjanua na kujua kwamba yale madini yako Dzombo ni madini gani, lakini ule ujumbe ulipofika kwa mwananchi ni kwamba ule mlima utachimbwa, lakini nataka nimhakikishie kwamba tuko na gavana na waziri ni wetu, ni ile feasibility tu wajue kuna madini gani, ili wale investors wanapokuja wajue wataongea kuhusu nini. Kwa hivyo wakaaji wa Dzombo na Mwambahurirani sote tuko nyumbani, na kama ni madini yataathiri watu wote, najua tu kwamba sisi viongozi hatutakuwa tayari kuruhusu madini yachimbwe.
Sugar industries in Busia.